Tano tulivu kabisa tarehe 18 mwezi wa 11 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko chini habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema CECAFA Under 20 kufanyika Novemba 22 Arusha. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Uchebe afutwa kazi Black Leopard. Kazi asubiri dirisha dogo kuboresha kikosi chake. Mazingisa asema hakuna kuitoa njiani Yanga kuelekea ubingwa. Yemi Alade amuunga mkono Vanessa Mdee, kiwanda cha muziki ni kigumu sana. Habari nyingine nasema serikali yawapongeza Diamond, Nandy na Zuchu kwa kupata tuzo za Afrima. Simba African Sports watoshana nguvu. Na habari nyingine nasema Messi ataka mambo haya mawili kabla hajamwaga wino. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema striker Azam azima furaha ya Mahrez. Suarez kuikosa Barcelona. Habari kamili katika ukurasa wa 23. CECAFA Under 20 kuanza Novemba 22 Arusha. Gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club jino kwa jino na FC Plateau. Ramos yagoma kustaafu. Ahadi, serikali imeahidi kusimamia maandalizi ya timu zote za taifa. 16 tayari kuzichapa. Nini tena hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nandy amkosha Mr. Eazi. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kumekucha Under 20 CECAFA. Raha tupu timu za taifa. Wakati huo Taifa Stars yenyewe ikitoka sare ya goli 1-1 na timu ya taifa ya Tunisia katika uwanja wa taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia tarehe 18. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven aandaa mbinu za kuwasambaratisha Plateau. Majaliwa Ndugai kupamba hafla ya Simba mjengoni. Nchi tisa kutoana jasho CECAFA Under 20 jijini Arusha. Na habari nyingine nasema serikali kuendelea kuichangia timu za taifa. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema TFF wasema Simba ruksa kuongeza mapro watano Afrika. Tume ya baini upungufu rekodi za mabondia. Na gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Mprim aitabiria makubwa Yanga. Diamond, Zuchu, Nandy watoa tuzo Afrima. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Arusha mwenyeji CECAFA Under 20. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema mastraika wa Plateau waitisha Simba kafu. Sven anasa mikanda ya video asema wana kasi na kutumia nguvu, ageukia mabeki huku akifanyaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema ZFF sasa yaziachia klabu zigo la kulipa marefa. Aubameyang abatuka kafu kugeuzwa mateka. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Yanga hesabu kali, Kaze atambia jembe jipya. Ni Yanga ikielekea kupambana na timu hii ya Azam FC. Simba wasema watatujua ni kimataifa 2020 2021. Hadi sasa Simba anashika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. TFF rasmi ya waruhusu kuongeza mapro watano kafu. Sven apania kuwanyoosha wa Nigeria, awatoa hofu mashabiki. John Bocco Dante kwani vipi? Habari nyingine nasema Plateau wawaiga Simba Sports Club.
Kivipi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Lampard, Solskjaer mtego wa Kante, Pogba. UEFA Nations League leo Jumatano, England versus Iceland saa 4:45 usiku Wembley. Na ukurasa wa mwisho katika gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema anasakwa Mbappe kwenda kumng'oa mmoja Liverpool. Makinda wengine wenye thamani kubwa huko barani Ulaya kuna Alphonso Davies, Jadon Sancho, Ansu Fati, Erling Haaland, Mason Greenwood, Ferran Torres, Bukayo Saka, Dejan Kulusevski, Phil Foden na Rodrigo. Hao ndio makinda wenye thamani kubwa sana huko barani Ulaya. Kumbe Adebayor kahusika ishu ya Partey. Gazeti Mwanaspoti na gazeti Dimba Jumatano linapambwa na habari kubwa inayosema huyu Luis wa Simba ni balaa, amhenyesha kipa wa Ajax ya Uholanzi, awafanyia mavitu ya Messi Cameroon. Striker Mrundi Yanga aleta mabao ya AFCON. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema tizi la Mukoko Sarpong Azam FC kazi wanayo. Eto'o wa miaka 39 bado yumo tu. Nazari amwagana na mchumba wake. Habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Dimba. Na habari nyingine nasema Prime haipo ubingwa Yanga. Kagere afunguka mjadala Simba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na Marchisio asema Pogba toroka uje Juventus. Ni gazeti la Dimba na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tonombe aeleza ishu ya kwenda Simba, amtaja Feitoto. Sven atoa masharti magumu Simba. Taifa Stars yapigana kiume ya wabana Tunisia baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Beki mahiri aondolewa Simba. Beki wa Highlands ya Sauzi ajisogeza Simba. Kisa Yanga, Saidi Ntibazonkiza afanyiwa dua Burundi. Na Yanga yaifuata Simba Sports Club gorofani da. Gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 18 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.